Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa Temeke, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wangu wa Temeke jibu la swali la namba 120 lipate majibu yake na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, serikali kupitia mamlaka ya EPZ ilianza mchakato wa kutoa ardhi eneo la Kurasini mwaka 2014 kwa madhumuni ya kujenga kituo cha biashara na ugavi wa vifaa. Hatua mbalimbali za kuendeleza eneo hilo zimefanyika zikiwemo ulipaji wa fidia, kusafisha eneo kwa kubomoa majengo yaliyokuwepo, kufanyika kwa upembuzi yakinifu wa awali na kupatikana kwa hatimiliki. Hatua inayoendelea sasa ni tathmini ya mazingira na maandalizi ya mpango kabambe Conceptual Market Plan inayofanywa kwa kushirikiana na Bodi ya Kahawa. Wizara katika bajeti yake ya mwaka 2020-2021 imetenga fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya mradi ya awamu ya kwanza ikiwemo ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la mradi. Tayari mamlaka ya EPZA imeingia mkataba na kitengo cha ujenzi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa nia ya serikali katika kutekeleza mradi huu wa kielelezo kwa mujibu wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa iko pale pale, na pia nitumie fursa hii kuomba ushirikiano wake na halmashauri ya wilaya ya Temeke kwa ujumla ili kufikia azma ya serikali.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya waziri, lakini naomba sasa niseme tu kwamba sasa ni miaka karibu 7 tangu mmelitwaa hili eneo. Sasa je, haiwezekani kwamba mtachukua tena miaka 7 kwa ajili ya kulirekebisha na kuweka mpango huo? Niombe basi kama nilivyosema kwamba wananchi wa Temeke tunatamani kujenga shule za sekondari na primary kwa sababu tunazaliana sana na maeneo mijini sasa hivi hakuna. Niseme tu kwamba tuombe sasa wizara yako itupe eneo hili ili sisi katika miaka hii ambayo tunaambiwa tujenge mashule ya sekondari pamoja na primary basi tuyapate, kwa sababu naona mtakwenda tena miaka 7 ijayo katika kutengeneza hili. Lakini swali langu la pili, je, serikali yetu sasa ina mpango gani wa kumalizia fidia kwa wananchi wa maeneo ya jirani karibu na pale ambapo mmetoa lile eneo, lakini yapo maeneo ya shimo la udongo ambapo mlitakiwa kuyatoa lakini bado hamjalipa fidia? Naomba maswali yangu mawili tuweze kujibiwa.
Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy, maswali mawili ya ziada ya Mheshimiwa Dorothy kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie hatutochukua miaka 7 tena. La pili ni kwamba eneo lile ni karibu kabisa na bandari ya Dar es Salaam. Na sisi kama taifa tumekuwa mara nyingi tukijadiliana namna gani kuifanya bandari yetu kuwa effective na efficient na ili iweze kuhudumia waagizaji na wasafirishaji wa bidhaa. Itakuwa ni makosa ya kimkakati tukiligeuza eneo ambalo halizidi mita 500 au 1000 kuligeuza kuwa eneo la shule. Nitaka tu nimshauri yeye na halmashauri ya manispaa ya Temeke na mbunge mwenyekiti wake wa meya wake wa zamani yumo ndani ya bunge hili. Ujenzi wa sekondari sio lazima tujenge kwenda, tuna uwezo wa kujenga magorofa. Kwa hiyo nawashauri manispaa ya Temeke mjenge shule kwa mfumo wa magorofa, na nyinyi mna mapato mengi kuliko manispaa nyingi katika nchi hii. La kuhusu fidia katika eneo lile tumebaki na nadhani kaya kama 2 ama 3 ambazo hazijamaliziwa fidia katika eneo la Kurasini, na wale wananchi hawakuwa tayari, lakini wako katika hatua za mwisho kumalizana nao na watalipwa haki yao. Mpango wa serikali katika lile eneo la ukubwa wa ekari 20, tunajenga the first agricultural one stop center ili mazao yetu ya kilimo hasa ya mboga mboga na matunda yaweze kusafiri kupitia bandari ya Dar es Salaam badala ya sasa yanavyotumika kupitia bandari za nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo tunawaombeni sana watu wa Temeke mtuunge mkono kufikia azma hii ili eneo lile liweze kutusaidia kutatua changamoto ya usafirishaji wa mazao na kugeuza kuwa ni export hub eneo lile. Nashukuru.